Kama hayo. Hata mama mchungaji sijamwambia, labda kama anasikiliza ndio anaweza akajua. Kwa hiyo mtu haoni kwamba Mungu anamuona, anachoogopa ni macho ya watu. Haikuanza leo, ilianza mwanadamu kuona kwamba anaweza akajificha mbele za Mungu, maana anajua mema na mabaya. Kwa hiyo nachotaka kusema hivi, kujua mema na mabaya inakusaidia ujue Mungu anataka nini, lakini ilimfanya mwanadamu atafute solution ya mema na mabaya, wakati solution ya mema na mabaya hataipata kwake, ataipata msalabani kwa Yesu Kristo. Kwa yeye alianza kutafuta solution kutokana na tatizo la kujua mema na mabaya, akajificha. Alafu Mungu anakuja anamuuliza, umekula yale nani amekwambia uko uchi? Umekula matunda niliyokukataza? Naambia ni yule mwanamke uliyenipa. Yaani alifanya quick analysis, akagundua ya kwamba kama Mungu asingemletea mwanamke asingekula tunda. Maana asema ni yule mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo aliyeleta shida ni Mungu. Kwa nini amemletea mwanamke akamsababishia ale tunda? Kwa hiyo tayari amemhukumu Mungu kuwa mkosa, kwamba ona sasa umeharibu mahusiano yetu kwa sababu ya mwanamke uliyeniletea. Usingemleta nisingekula. Si ulijua siku zote nimekaa sijala tunda. Wakati Mungu aliona sio vyema aishi peke yake, amtafutie mtu wa kufanana naye, akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Leo kuna shida, anasema ni huyu mwanamke uliyenipa, badala ya kumwambia Mungu ni rehemu, nisamehe, nimekukosea. Kwani angetubu tungeweza kusamehewa? Lakini anamuuliza, haya mwanamke, kumetokea nini? Nyoka amenidanganya. Okay, angalau alikuwa na hekima. Unajua wanawake wanadaka sana mambo ya rohoni, labda neema ilianzia kule Edeni, kwamba angalau alikiri kwamba amedanganywa na nyoka. Yaani angalau nasema angalau kwa sababu nao ilikuwa na matatizo kwamba Mungu usingemleta nyoka nisingekula tunda. Kwa hiyo hawakuwa tofauti sana. Hawakuwa tofauti sana. Akasema ni wewe uliyeleta nyoka hapa kwenye bustani. Kama nyoka asingekuja nisingekula tunda. Ndivyo watu wanaojua mema na mabaya wanavyofanya, wanalaumu watu wengine. Ndio sababu ya wao kuwa jinsi walivyo. Hawaoni kwamba dhambi imekuwa na matokeo katika maisha yao, ila wanaona watu wamekuwa na matokeo katika maisha yao. Kwa hiyo ukiangalia kilio chao wanasema isingekuwa fulani. Wewe ngoja nikwambie, kama umemkopesha mtu hela alafu una matatizo, alafu unajua kabisa ile hela ungepata leo hii shida isingekuwepo, kinachotokea moyoni, yani yule ndugu angenipa hela yangu maisha yangu angekuwa vizuri. Au mtoto anaumwa alafu amekosa dawa, kuna mtu namdai akafa, unasema isingekuwa fulani alikaa na hela yangu mtoto wangu asingekufa, ambao ni udanganyifu. Maana yake hatima yako iko kwa watu, sio kwa Mungu. Baada ya kusema Yesu nisaidie, kwamba yeye ndio anayejua kesho yako na leo yako inaendaje, badala kumtazama Yesu unatazama watu unaowadai kwamba wao ndio sababu ya wewe kupita unapopita. Sasa inakufanya usione. Sasa unajua mema na mabaya, kwamba ni jambo baya kutokulipa deni kwa wakati. Na sasa ukiwa na tatizo, kana kwamba unafikiri ukiwa na hiyo hela mambo yako yangekuwa mazuri, kumbe hata ungekuwa nayo ungekuta mambo mengine yametoka mabaya ambayo singeweza kuyafanyia kazi. Sasa mtu anakuwa mtumwa, anachukia kabisa mtu. Wewe fikiria incident kama hiyo, alafu unawaza namna hiyo, huyo mtu lazima utamchukia. Hata akikurudishia anasema kaa nayo, mimi nishapata, huwezi kurudisha hichi kilichotokea, kana kwamba yeye ndio alileta mgonjwa kwa mtoto. Okay, nasema maneno mazito kidogo, lakini ya kutafakarisha katika mazingira ambayo sio rahisi. Lakini mtu anapopita mtumishi wa Mungu anaweza akajikuta ameingia kwenye huo mkondo wa mawazo.
Mtu anakuwa na kansa. Alikuwa na kaka yangu, babu yangu na mtu fulani. Kwa hiyo na yeye ikifika mwaka fulani, unajua sasa imekaribia. Kwamba miaka imefika, anaanza kupata shida. Nasema hii ndio wakati wa kansa, kwa sababu naangalia kaka yangu alipofikisha miaka 50 na ngapi kansa, alipofikisha na wewe na mimi sasa ninaanza kufika hiyo miaka. Kwa hiyo anajitayarisha kuwa na saratani. Fikra zake zimekamatwa nini? Experience. Wakati kwa kupigwa kwake tumepona. Damu ya Yesu. Ni kweli ndivyo ilivyo, lakini sio lazima iwe kama ilivyokuwa. Yesu anaweza akabadilisha. Wewe una ufunuo, wao hawakuwa na ufunuo. Kwa usikubali historia yako ikawa kikwazo cha future yako katika Kristo Yesu. Kaanza kushikilia mambo ya zamani kana kwamba hakuna msaada katika Injili. Usikubali, usikubali. Tusome ushuhuda wa mtu ambaye alikataa mazingira yake kuwa hatima ya maisha yake. Warumi 4:20 hadi 21 anasema, naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Biblia inasema Ibrahimu baba wa imani aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alikuwa na uhakika na mambo yasiyowezekana. Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Kwa nini? Neno la Mungu linavyokueleza ni tofauti na uhalisia wa damu na nyama. Agizo la Bwana haliwezekani katika macho ya damu na nyama. Kwa hiyo anachosema Mungu ni tofauti na mazingira yako ya mwilini. Basi ukiangalia mazingira ya mwilini hauwezi ukamwamini Mungu. Ibrahimu, Biblia inasema alifikiria hali aliyokuwa nayo. Kuwa na imani haina maana kwamba huna reasoning, haina maana kwamba hauna logic. Una reasoning nzuri, una logic nzuri, na unajua kilichotokea na kinachotokea, lakini kinachotakiwa ni kukataa ule uhakika wa mwilini na kuamini ule uhakika wa rohoni kwamba mbingu na nchi viliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hatima yangu itakuwa sawasawa na neno la Bwana, wala sio sawasawa na ninachoona katika macho ya damu na nyama. Ndivyo alivyofanya Ibrahimu. Aliangalia hali aliyonayo, umri umeenda, lakini ngumu zaidi, mke wake, utaratibu wa kupata mtoto umeondoka kufuatana na umri, kwamba Sara apate mtoto ni sawasawa na mtu aliyekufa afufuke. Kwa aliona yale mazingira, Biblia inasema hakusita, akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kwa nini hakusita? Mazingira hayaonyeshi namna kwamba kinaweza kutokea ambacho anataka. Miaka imeenda, nafikiri amesubiri kama miaka 25 apate mtoto, hajapata. Alafu mazingira yamekataa kabisa. Naweza kusema kama Mungu alikuwa anataka kunipa mtoto angenipa wakati mazingira yalikuwa vizuri. Sasa mazingira yameshaharibika, anapataje mtoto? Lakini hakusita kwa kutokuamini. Usisite katika kuamini, muamini Yesu. Mazingira, historia yako isikufanye ukasita kumwamini Mungu. Unaposita kwa ajili ya mazingira, unaalika ngome za giza kwenye fikra zako. Narudia tena, unaposita kuamini kwa sababu ya mazingira, unachofanya unaalika ngome za giza katika fikra zako. Akiona ahadi ya Mungu akatiwa nguvu katika imani, akamtukuza Mungu, huku akijua hakika kwamba Bwana anaweza akayafanya aliyoahidi. Aliona Bwana anaweza kufanya alilosema, haijalishi mazingira.
Bwana atafanya aliyokuonyesha hata kama huoni dalili. Na hii ndio maisha ya imani. Maisha ya imani. Yaani muamini Mungu kabla mambo hayajabadilika. Mtukuze Mungu kwa imani kabla mambo hayajafanyaje. Hiyo ndio imani, sio paka umeona dalili ndio unachangamka. Hiyo sio imani. Imani, mambo hayajabadilika, una uhakika moyoni, sio kwa sababu nyingine, ila umeona ahadi ya Mungu katika neno lake, una uhakika ndivyo ilivyo, na unatamka jinsi unavyoamini. Anasema naliamini nami nikanena, kwamba unatamka kwa imani unachokiamini kwa ujasiri, hata kama mazingira hayaonyeshi kama kinaweza kikawa. Na kwa sababu ya kitendo chako cha imani ndipo mazingira yatabadilika. Lakini ukisubiri kwamba yabadilike ndipo uamini, hiyo sio imani, hiyo ni sayansi. Hiyo ni sayansi ambayo inaenda na empirical evidence. Hiyo sio imani, ni sayansi. Sasa sayansi sio mbaya, ila ina mipaka yake. Yaani wengine hawaamini. Unaweza ukatangaza kitu alafu watu wanakushangaa, hawaamini kama ndivyo kilivyo. Kikianza kutokea ndio wanaanza kuchangamka. Naambia watu nguvu za Mungu ziko mahali hapa, alafu hakuna attention yoyote. Wakishaanza kuona kinalipuka kule, kinalipuka kule, ndio wanaanza kuchangamka. Umechelewa. Umechelewa. Nimalizie, turuhusu maswali. Ngome nyingine zinatokana na mafundisho potofu, roho ya dini. Mathayo 2 mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mathayo 2 sura ya 4. Timotheo wa kwanza 4:1 hadi 5. Timotheo wa kwanza 4:1 hadi 5. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwamba watu wanapewa mafundisho ya mashetani, mafundisho ambayo hayakubali uweza wa Mungu, yanakubali akili ya kibinadamu. Kwa hiyo chochote ambacho akiingia akilini hauwezi kuamini. Kwa hiyo wanaamini tu kile ambacho wanaona kina logic kwenye maandiko, na wanatafuta tafsiri iendane na logic yao kabisa. Sasa ukisoma theolojia utaona vitu vya ajabu sana. The quest of historical Jesus. Watu wanatumia akili kujaribu kueleza kwamba namna ambavyo Yesu alikuwa kama watu wengine, na kwamba hivyo vingine vyote vimeelezwa tu kwa mifano. Ili tu wasikubali kwamba alitenda aliyoyatenda. Sasa adui, mapepo yana mafundisho. Kumbe sio tu yanakaa ndani ya watu, lakini pia yana mafundisho. Anasema wakisikiliza mafundisho ya mashetani, mafundisho yanayokataa uweza wa Mungu, mafundisho yanayokataa rehema na toba, yanayokataa utakatifu na imani, yanayoleta matengano. Na hii ni ngumu sana. Yaani mtu hawezi akapokea kitu kwa mtu yeyote kama hajatoka mahali alipo. Yaani kama wewe ni Mluteri, huwezi kupokea huduma ya mtumishi yoyote ambaye sio Mluteri. Okay, sawa, wakati mwingine akusaidia kujilinda, lakini jua kwamba kila aliyokoka ni mtu wa Mungu. Hata kama asali unaposali ni mpendwa katika Bwana, ikiwa anaamini unachokiamini ni mpendwa. Sasa kwa nini umkatae kwa sababu tu? Au unamkataa mtumishi kwa sababu ya kabila alilotoka? Unaweza ukaenda Ulaya wakakukataa kwa sababu tu ni mweusi, alafu ni Waruteri. Ni Waruteri kabisa, sio umeenda kwenye kanisa lingine, hadi kanisa kabisa la Kiruteri. I said, this black man can never be our leader, can never be our bishop. Let us put a white man.
Yaani huyu mweusi hawezi kuwa askofu wetu, ngoja tumchukue huyu mweupe mwenzetu. Sasa hiyo ni mafundisho potofu ambayo mtu amekamata, yametengeneza yakaungana na ya mila, basi hapo huwezi kutoa. Huwezi kutoa. Maana kwao askofu ni chifu. Unajua lazima tubomoe hizi ngome, mwenye masikio na asikie. Sasa huwezi kuwa chifu wa kabila ambalo hujatoka. Baba chifu ametoka kabila lingine, haiwezekani. Mpaka kesho kutwa. Mungu atusaidie sana, hizo ngome zianguke kwa jina la Yesu. Sio nawachukia watu kwa sababu tu ambazo hazina msingi. Ukiangalia haziko kwenye maandiko wala hazijali upendo wa Kristo. Sisi tumeitwa kuwapenda watu na kuwaheshimu watu bila kujali kwamba wanakubaliana na sisi au wakubaliani na sisi. Hujawezi kudharau watu. Umeitwa kwenye huduma tofauti, hakuna huduma ya kudharau watu wa Mungu. Sababu Mungu amekupaka mafuta uwainue kama wameanguka, uwasaidie kama hawana msaada. Sasa hii ni ngumu sana. Au unakuta mafundisho yanakataa watu kunena kwa lugha. Tutajifunza kuanzia kesho. Kesho tutakuwa na maombi na kufunga. Karibu sana mtu wa Mungu, na tutajifunza habari ya kunena kwa lugha siku 3. Karibu mtu wa Mungu. Unakuta kuna mafundisho kabisa, mtu amefundishwa mambo ya kunena kwa lugha sio ya kwetu. Yeye anakataa. Kwa hiyo anakosa vitu ambavyo Mungu alivikusudia kwa sababu tu ya misimamo. Mungu atusaidie sana. Ndio maana utashangaa kuna mvurugano hata ndani ya kanisa. Kuna vitu Mungu anafanya, wengine wanasema hii sio ya Kiluteri. Ya Kiluteri ni ipi? Wanajiuliza siku zote. Kama pepo kutoka sio ya Kiluteri, sasa ya Kiluteri ni ipi? Yesu anasema neno tu, imani tu, neema tu. Sasa neema ya Mungu inamfungua mtu, si ndio mafundisho yenyewe hayo? Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante Mungu uliye mtakatifu, tufundishe, utusaidie, tuenende katika njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba tukiamini, amen. Nikaribishe kama kuna maswali. Natamani tupate dakika chache kuomba kwa ajili ya semina siku ya kesho, lakini kabla ya hapo, kama una swali nyoosha mkono mtu wa Mungu, na kwenye YouTube unaweza ukaandika, alafu Roho wa Mungu atatusaidia kujibu. Karibuni, dakika chache. Kule mwisho umenyoosha dada. Uwe na amani, uwe na amani. Mtu yeyote mwenye swali, hey. Karibu, alafu kuna mwingine pale. Kwa ufupi, sababu dakika zetu ni chache.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba, najaribu kuwaza kidogo kwamba
Sauti ni vizuri wakasikia ili walioko mbali waweze kufuatilia.
Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuwaza kidogo. Mara nyingi inatokea katika street, unakuta mtu anatuhumiwa, anaambiwa mwizi mwizi, alafu tunaona anaanza kuadhibiwa, mwingine anachukuliwa kabisa, anawashwa moto. Tutasaidia vipi? Kwa sababu pale unaona itakugeukia wewe. Nasaidia vipi yule mtu? Mi nimeokoka, nataka nimsaidie.
Okay, nashukuru. Mengine?
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, kwenye hiyo pointi ya mwisho ambayo umeelezea hapa, kusema kwamba mafundisho ya shetani yanaweza kumpotosha mtu.
Sababu mafundisho yanakataa uwezo wa Mungu. Sasa nilikuwa najiuliza swali kwenye ufahamu wangu hapa kwamba kwa mfano mtu ameenda kwa daktari, labda alikuwa na kensa iko stage ya mwisho, akaambiwa kwa hii hauwezi ukapona. Je, hayo ni aina gani ya mafundisho unaweza kuyaweka?
Okay, nashukuru. Kama unaona tukio ambalo halifai, kwanza wewe huwezi kufanya chochote isipokuwa kile ambacho Roho Mtakatifu atakupa kufanya. Kwa hiyo lazima umlilie Mungu kwanza akueleze ufanyaje, ili mradi ukubaliane na kile kitu Roho wa Mungu atakupa. Anaweza akakupa ujasiri ukamwokoa yule mtu, anaweza akafanya chochote, lakini any move lazima iwe inakuwa directed na Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia kwamba ukiwa rahisi kujiconnect na Mungu, Roho wa Mungu atakusaidia cha kufanya. Cha kufanya kinatengenezwa na ile nia njema ya kutaka kuona huyu mtu anaokoka. Sasa Roho wa Mungu anaweza akakuongoza cha kufanya, ili mradi ndani unasema Roho wa Mungu nisaidie hapa, nafanyaje? Sasa utafanyaje? Hatuwezi kuweka formula. Labda anaweza kuambia piga kelele au fanya hivi au chochote. Kwa hiyo hekima yake itakuongoza, ili mradi tu ndani yako ukubaliani na upendezi na kila kitu unataka Mungu aintervene. Ni tofauti na mtu ambaye anashiriki. Wakome, wakome, ndicho nilikuwa nataka kusema. Kwa hiyo hatuwezi hapa kusema kwamba formula ni hii, formula ni ile. Kwamba mtu akienda kupimwa, kwa mfano daktari alimwambia ugonjwa huo hawezi kupona, daktari anakuwa amesema ukweli. Ni kitu ambacho kinaonekana katika macho ya damu na nyama. Kwa hiyo kuwa na imani haina maana unabishana na ukweli wa kisayansi. Tunaelewana watu wa Mungu? Anasema alifikiri hali aliyokuwa nayo, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita katika kuamini. Kwamba alifikiri hali aliyokuwa nayo, ndiyo daktari ameleta majibu kwamba uko stage 4, kwa labda hii huwezi kupona. Kwa hiyo unauchukua ule kuwa ukweli wa kisayansi kwamba ndivyo ilivyo katika mwili na macho ya damu na nyama. Ila ukishachukua hilo hauishii hapo. Shetani atatengeneza ngome kama huo ukweli ndio ukawa hatima yako, lakini unakumbuka kwamba kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Kupona kwa Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Haisemi tumepona kama tukiwa stage fulani. Sasa unakuta ukienda katika imani kunakuwa hakuna mipaka. Kwa hiyo utaamini ni mzima kwa sababu Yesu alipigwa, sio kwa sababu kuna dalili ya kuwa mzima. Kwa hivyo vitu viwili lazima utenganishe. Ndio maana tukimwombea mtu akipona, anamwambia nenda kapime, ili na daktari athibitishe kwamba hauna nini. Sasa kama daktari amekwambia tumia dawa, alafu nasema mimi naamini nimepona situmii dawa, mchungaji ameniambia. Kwani mchungaji daktari? Sasa ameanza kusoma wapi kwa daktari anaambia watu wanywe dawa au wasinywe dawa hiyo? Ukiwa umepona, nenda kapime. Huyo huyo daktari atakwambia huna haja tena ya dawa kwa sababu haoni shida. Nenda kwambia endelea, wala haina maana kwamba hauna imani. Ni hatari sana kwa sababu naongea na watumishi na hujui kiwango cha imani cha mtu. Kama una imani ya kutokunywa dawa iwe ni wewe, ila usiwaambukize wenzako. Haujui hali za imani zao, utaua watu. Alafu watu watalitukana jina la Kristo. Nielewana watu wa Mungu? Ni vitu viwili tofauti ambavyo lazima uvitofautishe. Ukichanganya mambo utaleta uharibifu. Naongea na watumishi, muhimu sana kuelewa hilo. Kuna mwingine alinyoosha hapa, ndugu hapa, alafu yule mwingine amevaa shati nyeupe. Then nitakaribisha mwingine kule.
Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Mwalimu Moses Karashani Mchwampaka. Mamangu yuko hapa. Leo linaitwa darasa la utumishi. Nashukuru sana kwa sababu sometimes naitwa mtumishi, lakini
Sema swali ulilonalo sababu ya muda.
Nachokuuliza mtumishi ni kwamba sitoi ushuhuda, lakini naweza nikatoa ushuhuda. Mtumishi wa Mungu, ni kwamba kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, nimegubikwa na pombe, ulevi wa pombe na kunywa pombe sana. Si kama ni swali au si kama ni maoni au opinion. I'm just a teacher. I'm just teaching chemistry and biology. I know each and everything. But please, I know, najua kabisa matatizo ya pombe haya. Lakini leo nimefurahi jinsi ulivyo express message yako kwetu sisi vijana kwa kweli. Naomba tu unipe ukonka, at least uweke at least nguvu kwenye moyo wangu.
Sawa, nashukuru sana, nimekuelewa kwamba amepita kwenye kifungo cha pombe na ameona Mungu akimsaidia, ila bado anahitaji msaada. Bado anahitaji msaada. Sasa ukikutana na ishu ya namna hiyo, usianze kukemea roho ya pombe, kemea roho ya utumwa. Sasa pepo la sigara toka, pepo la pombe toka. Ni roho ya utumwa ambayo inatengeneza addiction. Bwana ataendelea kukusaidia, usiogope kabisa. Wewe endelea kufuatilia, tutafanya maombi na wewe utapata muda wa kuzungumza sasa baadaye, kwa sababu muda hautoshi hapa kuzungumza. Ubarikiwe sana, barikiwe sana, na Mungu atainua ile elimu ambayo amekupa itumike kwa ajili ya Bwana. Karibu pale, alafu tumalizie wawili watatu. Tumia dakika chache kwa sababu ya muda. Okay, alinyoosha huyo hapo, alafu taendelea kule. Samahani, dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mi swali langu, je, kama ni mwaminifu au sijamsamehe mtu na sijatubu dhambi, lakini kawa baraka katika jamii au katika kanisa, lakini napotezaje sifa ya kuwa mtu mwenye haki? Au kwamba hata Yesu alitoa mfano akasema, alipita mtu mmoja akamwona mtu amepigwa na wanyang'anyi, yule akamfunga majeraha, akaenda kumpeleka nyumba ya wageni, akalipa chakula.
Okay.
Na alipowauliza Yesu, ni nani aliye na matendo mwema kati ya kuhani na Mlawi na yule aliyepeleka nyumba ya wageni?
Okay, nimekuelewa.
Wakamjibu wakasema ni mwema yule aliyepeleka nyumba ya wageni. Na kama yule ni mwema, je, kama sijatubu dhambi na sijasamehe watu, napotezaje sifa ya kuwa na matendo mema tena?
Okay, nashukuru nimekuelewa kwamba mtu anatenda mema upande mmoja, alafu bado kuna mambo mengine ya kutokusamehe na nini, kumwamini Yesu inakuwaje? Inakuwaje? Nilifundisha habari ya karama za Roho Mtakatifu. Kuna karama na vipawa. Karama ni kipawa cha rohoni, alafu kipawa naweza kusema ni karama za mwilini, kwamba ule uwezo wa kibinadamu ambao mtu anapewa unatoka kwa Mungu na unakuwa kufuatana na akili, kujifunza kibinadamu. Yaani kwa mfano mtu anaweza akawa na kipawa cha udaktari, ana kipawa cha uhandisi, ana kipawa cha uongozi. Akienda akafundishwa, atakuwa daktari mzuri, atakuwa kiongozi mzuri na atakuwa msaada sana katika jamii, kwa sababu kile kipawa kitakuwa msaada. Na anaweza akaja kanisani akawa msaada sana katika kanisa, kwa maana akatusaidia namna ya kuweka majengo vizuri, ni sound engineer, sauti ikakaa vizuri. Kwa upande huo akaonekana ni mtu maarufu, muhimu na mwema katika jamii, lakini bado akawa anaishi maisha ya dhambi kwa sababu hana Roho Mtakatifu akimwongoza ndani yake. Na hivyo vipawa vijali unamwamini Yesu au la, Mungu anakupa tu, anakupa tu, yaani haijalishi una imani au hauna imani. Lakini karama zinadai uwe na imani.
Zinadai uwe na imani. Sasa kama umetenda matendo mema, hata kama we ni mtu mwema kiasi gani, anasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mafarisayo walishika sheria zote, lakini anasema isipozidi ya Mafarisayo hamwezi kuingia wapi? Mbinguni. Sasa kama isipozidi ya Mafarisayo hamwezi kuingia mbinguni, maana yake Mafarisayo kwa wema wao walikuwa waingii mbinguni wasipomwamini Yesu. Tunaokolewa kwa imani kwa njia ya kwa imani na ni kwa neema. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo dhambi zinaondoka kwa toba, kwa damu ya Yesu, haziondoki kwa kutenda matendo mema. Tulisema kipindi kilichopita, naomba nirudie, ni muhimu sana. Usijaribu kufuta dhambi kwa matendo mema. Narudia tena, usijaribu kufuta dhambi kwa kutenda matendo mema kama mbadala au fidia ya dhambi zako. Tegemea tendo jema la Yesu msalabani. Full stop. Tegemea msalaba, kwamba yeye alifanyika dhambi ili sisi tuwe haki mbele za Bwana. Kwa sababu ya utii wake tunahesabiwa haki, sio kwa sababu ya sisi kutenda matendo fulani mema. Kwa hiyo usijaribu, kama una dhambi, una shida, tubu. Matendo mema tukiwa ndani ya Yesu, Biblia inasema tumeumbwa tutende matendo mema ambayo toka mwanzo Mungu aliyatengeneza ili tuenende au tuishi katika hayo. Tukitenda matendo mema ni kwa sababu ndivyo tulivyo katika Kristo, na pia Mungu atatupa thawabu, Mungu atatubariki, Mungu atatupa taji, lakini hatuendi mbinguni kwa sababu tulitenda matendo mema. Tunaenda mbinguni kwa sababu tulimwamini Yesu. Full stop. Tunasamehewa kwa damu ya Yesu Kristo. Basi. Hata tuna nyimbo nzuri sana zinazungumza kwenye vitabu vyetu. Damu inavyotusaidia. Na hii ni ngome nyingine ambayo shetani huwa anatengeneza. Kwamba mtu anafikiri kwamba hata akimtumikia Mungu ndio dhambi zake zitaondoka. Dhambi haziondoki kwa kumtumikia Mungu. Dhambi zinaondoka kwa toba. Yaani hata ukiimba kwaya dhambi zako haziondoki mpendwa, utapotea hivyo hivyo. Wewe nani amekwambia dhambi zinaondoka ukiwa mchungaji? Kwamba uende mbinguni kwa sababu ulikuwa mchungaji. Yuda alikuwa nani? Mtume. Sasa wewe mchungaji, Yuda alikuwa mtume. Haleluya. Kuna ndugu yangu pale mwisho, hapo taruhusu aliyoko kwenye YouTube tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daudi, ni mzaliwa wa Tanzania lakini nimeishi Kenya sana. Nashukuru Mungu kwa sababu mchungaji nimekuwa namfuatilia sana kwenye YouTube nikiwa Kenya na watu wanampenda. Kwa kufanya shortcut, swali langu linakuja hapa mchungaji. Nifanye vipi endapo nimeamua kuokoka na kumtumikia Bwana katika matendo yaliyo mwema, lakini bado dhambi inaniandama? Na pamoja na yote, hata juzi nilikuja hapa kanisani, ni Matiasi akaniombea, nikatapika nywele ndefu sana, rasta za mwanamke, lakini bado naandamwa na vile vitu, nasikia sauti zikiniita za wanawake. Nilikuwa nafanya kazi na Wahindi, bado vile vitu vinaniandama. Je, nichukue njia gani sahihi ambayo inaweza niongoza katika matendo ambayo yatafanya zile sauti, ama kukaa katika mstari ulio sahihi katika imani?
Amen. Nashukuru sana. Tunashukuru kwa ushuhuda huo na pia tunashukuru kwamba mnatufuatilia. That is a battle which has to be conquered. Usonge mbele. Hii ni vita. Kadiri ambavyo unaendelea, kuna vitu vinaendelea kutoka kama hiyo nywele ilivyotoka na vingine vinatoka. Kwa hiyo the more you continue kukaa na Yesu, kuamini neno la Mungu, unaendelea kufunguliwa, kwa sababu kufunguliwa ni mchakato. Ni mchakato, na shetani haondoki hivi hivi. Kuna vita inaendelea. Hata mtu kuokoka kuna vita. Maana yake utaona Roho Mtakatifu, kama ungeweza kuona, amemchukua shetani akamnyang'anya silaha zake, akachukua roho ya mtu akaiokoa. Yaani sio kama mtu anaokoka hivi hivi, kuna vita katika fikra.
Mpaka mtu anasema nakupokea Yesu. Kuna vita imepiganwa. Kwa hiyo tumaini lipo. Tumaini lipo, usiogope. Yaani unafanyaje? Wewe endelea kusikia neno la Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Yaani maombi yasizimike, kujifunza neno la Mungu kusizimike, alafu tabia zile za upendo wa Mungu ziendelee kuwa ndani yako, na tutaendelea kuomba na Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Barikiwe sana, barikiwe sana. Naona watu wanafuatilia kutoka mbali. Sasa tuwasikilize wenzetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Kama kuna swali naomba utaandika kwenye. Okay, swali hapo tumepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Baba mchungaji, je, mtu akifanya dhambi au kosa akatubu, lakini watu wanaendelea kusema juu ya dhambi na kosa lake kwa Mungu, je, kosa lake je kwa Mungu hajasamehewa? Nilisema ya kwamba kigezo cha kusamehewa na Mungu ni wewe kusamehe wengine, sio kusamehewa na wale waliokukosea. Kwenye sala ya Bwana tunasema utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyo wasamehe waliotukosea. Haisemi kama sisi tunavyosamehewa na wale waliotukosea. Kwa hiyo usijaribu kuomba mtu msamaha ili usamehewe na Mungu, kwamba yeye akikusamehe na Mungu atakusamehe. Unasamehewa kama wewe ukiwasamehe wengine waliokukosea kosa tofauti kabisa na dhambi uliyofanya. Sasa Mungu anaviconnect. Kwa wewe ukiachilia wengine na Mungu anakusamehe. Sasa ukiisha samehewa, Biblia inasema tutafute kuwa na amani na watu wote, ungamaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Kwa hiyo unaenda kumuomba msamaha uliyemkosea kwa sababu unataka kurejesha ule uhusiano ulioondoka kwa sababu ya lile kosa. Unataka kurejesha ule upendo uweze kurejea ili Mungu atukuzwe, muweze kukaa pamoja, maana Biblia inasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Unapoomba msamaha watu uliowakosea, uwe na uhakika unatengeneza amani na wao, sio kwamba unatengeneza kusamehewa na Mungu. Sasa kama mmoja aliuliza wiki iliyopita, kwa mfano ni mzazi wako ulimkosea, alafu amekufa hajakusamehe au hajakutangazia msamaha, inakuwaje? Utaenda kumfufua ili kwamba usamehewe na Mungu, au unapotea kwa sababu mzazi wako hajakusamehe? Iko mahakama ya mbinguni, sheria yake, wewe ukisamehe wengine na wewe unasamehewa. Kwa Mungu hajaweka hatima yako kwa watu, ameweka hatima yako kwa Mungu. Ila yale maneno walioyasema, kama usipojua kutubu, yanaweza yakakudhuru, yanaweza yakakudhuru. Kama mzazi amekunenea mabaya, ulimkosea, hiyo ni laana, unatakiwa kutubu mbele za Bwana. Kitubu, Mungu akikusamehe laana imeondoka, lakini haina maana kama utaacha kwenda kumuomba mzazi msamaha. Kwa sababu lazima utafute kuwa na amani na mzazi wako, sababu ana baraka za kukupa. Kuna namna ukimfurahisha anakubariki, kama alivyosema yule mzee kwamba nitengenezee chakula nile nifurahi nikubariki, Isaka. Sasa kwa nini mpaka atengenezewe chakula ndio ambariki? Si ambariki hivyo hivyo. Yeye ameenda kutafuta chakula, mwenzake Yakobo amebarikiwa. Ni swali muhimu sana. Sasa kuna watu wamefungwa katika kifungo kwamba hawaamini wamesamehewa kwa sababu waliowakosea hawajawasamehe. Sikiliza, dhambi madhara yake huwezi kulipa. Wewe fikiria umemkosea mtu ameenda jehanamu, hujamwombea amepotea katika dhambi. Unalipaje? Au umesababisha mtu akafa, umemkosea mtu akafa, unalipaje uhai wa mtu? Huwezi kulipa. Amini tu damu ya Yesu, huwezi kulipa mpendwa. Na hapo kuna kifungo kwa watu wengi, wanatafuta namna ya kulipa. Huwezi kulipa kwa habari ya dhambi, lakini kwa habari ya vitu vya duniani unalipa. Sasa kama umechukua kitu cha mtu alafu mwambia Mungu nisamee, hutaki kurudisha, eti kwamba kama umemaanisha toba, rudisha basi ulivyochukua ili utafute amani na yule aliyemwibia. Sasa unasemaje kwamba Okay, karibu swali lingine.
Karibu swali lingine. Nashukuru sana mtu wa Mungu uliyeuliza hilo swali, umesaidia wengi. Studio, tumalize swali la mwisho alafu tuombe. Yamekwisha? Anasema yameisha. Haleluya. Na muda wetu umekwisha. Ninaomba tuombe kwa ajili ya ibada ya kesho jioni. Omba kwa ajili ya kufunga. Mungu akupe neema ufunge na uweze kuja tuombe pamoja. Na pia tunaendelea na Morning Glory. Tunajifunza habari ya maombi, tumejifunza habari ya kuomba katika roho, kuishi katika roho na kuwa katika roho. Karibu sana mtu wa Mungu, ni somo zuri sana la maombi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa ufunuo ambao umepata. Mwambie Bwana akusaidie, akuwezeshe kesho uweze kufunga. Ungana nasi mahali popote ulipo, tutaombea mahitaji yako na mahitaji mengine. Tutamshukuru Mungu kwa mambo mengi. Baba yetu Mungu wa milele, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakutukuza kwa namna ambavyo umesema nasi siku ya leo. Tunawaachilia wote ambao Bwana wametukosea. Baba, tunatamani kunyenyekea mbele zako kwa kufunga, tunatamani kutafuta uso wako Bwana. Tusaidie siku ya kesho tuweze kutafuta uso wako kwa kufunga. Tuwezeshe Bwana katika ibada ile ya jioni saa 12 tuje mbele zako kujifunza na kuomba. Asante Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima. Asante Roho Mtakatifu, Mungu unayetupenda upeo. Tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye amepita katika shida, wengine wamefungwa na roho za utumwa, achia adui kwa jina la Yesu, achia nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga na kuharibu tormenting spirit, roho za kujihukumu, achia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uzima, tunatangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, ukatukuzwe katika ibada hii. Baba, tunaomba kwa ajili ya kila mmoja atakayefuatilia kwa njia ya YouTube, ukaseme naye kwa namna ya kipekee, kwa ajili ya kila mmoja atakayeitikia wito wa kufunga na kuomba, ukamtie nguvu katika maombi, umjaze roho ya neema na maombi, ukajidhihirishe kwake kwa namna ya kipekee. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye muweza, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye ngome yetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Oh, muinue mtumishi wako Bwana ambaye alifika mahali anataka kukata tamaa. Oh, neema yako imshike katika jina la Yesu Kristo, umwezeshe kupanda mlima asiyoweza kuupanda. Hayo maneno ya kushindwa, hayo maneno ya kukataliwa tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Ukamtie nguvu kusonga mbele, hata kama watu wamekataa kumsamehe, hata kama watu wamekataa kuwa na amani naye, amani yako Bwana yatosha. Acha kwa amani yako asonge mbele, acha kwa amani yako azidi katika kukutumikia. Baba, tunakutukuza Baba, tunakutukuza. Ulisema wakitukataa mji mmoja twende mji mwingine, hatutamaliza miji yote. Hata Bwana umerudi, acha apate kibali. Kama wamemkataa hapo, kuna kibali chake mahali. Mwelekeze Bwana mahali ambapo kuna kibali, afanikiwe katika kukutumikia. Wako watu ambao wataiona hiyo neema ambayo umeweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante. Tupe neema tena siku ya kesho, tupe neema tena tunapokuja kuomba, hata na wiki lijalo katika darasa ile, Baba ukatufundishe, Baba ukaseme nasi. Tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Mungu mkuu, ni katika jina la Yesu Kristo Baba mtakatifu tumeomba tukiamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen.
Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka. Karibu kwa ajili ya sadaka. Karibu siku ya kesho jioni kwenye semina maombi na kufunga. Kwenye Morning Glory siku Alhamisi tutakuwa na maombi kwa ajili ya vijana wetu wanaorudi vyuoni. Karibu na kijana wako, unaweza ukatuni na sisi kwenye YouTube Alhamisi jioni, asubuhi kuanzia ile baada ya saa 12 kasorobo mpaka saa 1:30. Karibu tuombe kwa ajili ya vijana wetu ambao wanarudi mashuleni. Barikiwe sana na Bwana.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unazo ndoto za kumiliki ofisi? Karibu katika jengo letu la uchumi MBLC lililopo hapa ndani ya eneo la kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Pata eneo kwa ajili ya ofisi, maduka, supermarkets, nafasi kwa ajili ya mabenki, gym, hospitali ama clinic na kumbi za mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Utapata parking kubwa na yenye usalama, utapata huduma bora ya maji, umeme, usafi na ulinzi. Timiza ndoto na malengo yako kwa kumiliki ofisi kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0715 717 579 au 0769.